Kwa jina naitwa Manfred Batazari Fusi, ni katibu mwenezi siasa wilaya ya Sumbawanga mjini. Kimsingi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini, Mheshimiwa Aeshi Hilaly, kwa kuweza kutoa mitungi ya gesi kwa wananchi wengi sana ndani ya jimbo lake. Kwa nini amedhamiria kufanya hivyo? Kwanza kabisa tunakubaliana kwamba taifa sasa hivi linahangaika sana kutetea swala la uoto. Swala la uoto ni pamoja na mimea, miti na kila kitu. Lakini tukumbuke pia mwananchi wa kawaida Mtanzania, ye wengi wao wanatumia sana kuni kwa maana kupikia, mkaa kwa maana kupikia. Hivyo basi Mheshimiwa mbunge Aeshi wa jimbo la Sumbawanga mjini akaona hapana, ili kuendana na dhana ya serikali kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, akaona ni bora atoe mitungi ya gesi kwa wananchi wake wa jimbo lake kuweza kusaidia uhifadhi wa uoto wetu ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini. Hili jambo la maana sana. Na ukiangalia kwa namna moja au nyingine, yako makampuni makubwa ya kimataifa yanakuja kuwekeza kwenye masuala ya kupanda miti. Lakini imeonekana kwa nafasi moja au nyingine, Mheshimiwa mbunge yeye wa jimbo la Sumbawanga mjini ameamua kuja kuwekeza au kuja kuweka mitungi kuwapatia wananchi wake. Hii ni elimu kwanza. Kuwapa mitungi kwanza, hii ni elimu. Lakini yule aliyechukua mtungi ataenda kumuonyesha mwenzake katika matumizi ya ule mtungi wa gesi katika mapishi. Lakini yule mwenzake naye ambaye hana mtungi atashawishika kununua mtungi wa gesi baada ya kuonekana mwenzake akapewa na nani, na mbunge. Akipata naye mtungi wa gesi, moja kwa moja Tanzania itakuwa ni Tanzania ya kijani. Katika kila mwaka Tanzania itakuwa ni Tanzania ya kijani, hususan jimbo la Sumbawanga mjini litakuwa ni la kijani kutokana na nani, harakati za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini Mheshimiwa Aeshi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima Sumbawanga mjini iwe
Kwa jina naitwa Yusuf Monson Kayange, katibu kata Malangali. Kazi anayoifanya kazi Mheshimiwa mbunge ni kazi kubwa sana, lakini sisi kama wananchi au wanachama au viongozi tunaona mafanikio yake anayoweza kuyafanya katika mkoa wa Rukwa. Lakini sambamba na hayo, kwa mkoa wa Rukwa amekuwa ni kinara katika kufanya kazi yake nzuri iliyotukuka, lakini pia ameweka miundombinu ambayo inaonekana. Kimsingi ni kwamba sisi sote tunamfurahia kwa maendeleo anayoleta katika mji wetu wa Sumbawanga mjini, ukiangalia hususani mashule, barabara, zahanati zote anapigania. Lakini amekuwa ni mtu mstari wa mbele sana kufanya miundombinu. Mfano utaangalia uwanja wa ndege ameupigania na kwa sasa unaendelea kuwa kinara katika mkoa wetu.
Kwa wote waliopewa mitungi hii ya gesi kuendelea kuitunza, lakini pia iwe mitungi endelevu. Tuna imani wengine wanadhani kwamba mitungi ile wakishapewa ikishaisha na kazi yake imeisha, lakini mitungi ile kazi yake ikishaisha lazima mitungi iwe inajazwa ili iendelee, iwe mitungi endelevu, na zoezi lile ambalo lililotarajiwa na Mheshimiwa Rais la utunzaji wa mazingira nadhani sasa litakuwa tumelitendea haki kama Chama cha Mapinduzi. Elimu tumewapatia na hususani tumeona kwa sababu maeneo mengi yaliyopewa mitungi ni familia za kawaida kabisa, na nimethibitisha zipo familia ambazo ni mara yao ya kwanza kutumia mitungi ile ya gesi. Kwa hiyo tumewaelekeza namna ya kuitumia, lakini pia namna ya kuwa waangalifu na familia pamoja na watoto. Tuna imani wakati mwingine mitungi ya gesi ama gesi kwa ujumla zinakuwa na athari kubwa kwenye majumba yetu, hasa hususan katika masuala ya uwashaji na uzimaji wa mitungi, lakini pia waweke mbali sana na watoto. Na walio wengi mpaka sasa tumeendelea kufuatilia, wametumia yale majiko ya gesi kwenye maeneo yao na bado wanaendelea kuyatunza na kuwatahadharisha watoto ambao wanaweza wakaathiri matumizi ya majiko yale ya gesi.